Kai, ulitoa namba yangu wapi? Hiyo tu maneno uliniambia tutaa mpaka nikaingia box aki wewe.
Baby, wewe usijali. Mimi nakuanga very romantic guy, eh?
Mm. Really?
Kuhusu maneno mimi usijali, lakini na kwenye nilitoa namba wewe usijali.
Mm. Mm.
So nimefurahi sana kupatana na wewe.
Mm.
Na uko beautiful baby, eh?
Thank you.
Uko beautiful sana.
Thank you. Na mimi nilifurahia venye tu ulinipea tu maneno tutamu nikasikia lazima nikuone. At least nikupeleke siku moja ukipata time, nikupeleke kwa beste yangu nikutambulishe.
Nitafurahi sana nikipita kwa barabara nikiongea na msichana mrembo kama wewe.
Mm. Walai. Eh?
Watu watakipata hiyo siku.
Eh? Aki ukipata time niambie, nitakupeleka kwa beste yangu at least aone nimepata mwanaume.
Kuhusu kupata time labda tunaweza panga next week labda. Kama
Haina shida. Ukipata time niambie, mimi nitatafuta time huko kazini tuende.
ya, nafikiri kama next week on Tuesday naweza kuwa na time.
Haya, haina shida, utaniambia.
Wewe kanti. Sasa unaona raba kama hizi viatu, hizi size kubwa kubwa. Hizi unawauzia na 1200. 1200. Hizi size ndogo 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 kama hii. Unaona raba kama hii. Na unajua kuongelesha customer vizuri. Namuongelesha customer. Unaona size ndogo kama hii, hii ni 1000. 1000 900 usiwache. Unasikia? Sasa kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo.
Sasa unasema kuongelesha customer vizuri. Sasa najua chenye kimemleta. Alafu hizi t-shirt ni kama
Hizi t-shirt hizi kuna za 150 na kuna za so.
kwa hiyo soso naweza chukua.
Unawauzia na so.
Oh, sawa.
Iko sawa hivyo?
Eh.
Sasa
Mm.
tunatulia tu hapa kwa kazi.
Mm.
Hata nilikuwa nataka kufika hapa juu kuona mtu, kuna mtu mwingine anafaa kuniletea pea zingine.
Mm. Mm.
Sasa si utatulia tulia tu hapa, nakuja saa hii.
Sawa.
Umeelewa hiyo bei nimekwambia lakini?
Shaelewa hiyo.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante. Viatu mnauzaje hapa?
Gani hiyo?
Ah, ngoja. Ah, hii hapa.
Hiyo ni 2000 na hiyo ni size yako hiyo.
Hii ni size gani?
Yako tu nishaona hiyo ni size yako.
2000.
Ndio.
1000 wezi niuzia.
Aya, hapana, hiyo ni kidogo. Hebu nunue nayo sukuma na unga upike ugali ukule.
Jamani, mbona unaongea vibaya hivyo?
Si vibaya kama uko na pesa lipa, kama unafikiri hapa ni Korogocho.
Hey bro, sio hivyo. Ah, basi nitarudi basi nikiwa na 2000.
Sawa.
Haya.
Ati utarudi, kila Mkenya anajua huyo arudi. Aya, karibu customer. Ingia hata huko ziko, angalia.
Hapa pesa ngapi?
Hiyo ni 2000.
Hiyo ni pesa mingi rafiki yangu.
Si pesa mingi, sema tu wewe hauna pesa.
Sasa nikuwekee hapa kwanza. Na t-shirt unauzaje? Naona uko na manguo karikari rafiki yangu.
T-shirt pima. Kama hiyo najua ni ile ya mabosi. Hii ni 2,500 peke yake. Kuna 300 hapa. Hiyo ni 500.
Niko na 100.
Si 100, leta 250. Tumalize haraka.
Niko na 100 peke yake rafiki yangu.
Umekuja kununua ama umekuja kubishana?
Customer ni mimi bana.
Ni wewe, lakini leta pesa kama ume.
100? Acha nikupee 100.
Ni pesa kidogo lakini tu sawa. Tangu asubuhi sijapata customer.
Nifungie. Naona uko na vitu sumati sumati, kesho nitarudi.
Hiyo hapa lazima hapa ukija hapa Utabeba na mkono sasa umeona.
Haina shida, usijali.
Sawa, wacha nikutafutie chenji hapo kwa duka.
Usijali. Sawa sawa. Na uharakishe.
Sawa.
Haya. Kwani huyu kijana harudi? Mbona hajakuja? Aniletee chenji yangu.
Mzito.
Niaje?
Kwaje?
Niko salama.
Karibu sana. Naona umekujia mali tena.
Nimenunua hii t-shirt lakini huyu kijana wako bana amenikalisha hapa bana. Nimekaa muda mrefu sana bana.
Huyu kijana alienda kutafuta chechi.
Ameenda kutafuta change. Nimempea pesa.
Pole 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 sana bana.
Nimempea dhao.
Huyu kijana ni kazi ameanza na mfunza funza hapa saa ni mgeni.
Au kijana wako ako na madharau.
Alikuwa anafaa kurudishia pesa ngapi?
900. Hii ameniuzia 100.
Oh, sawa sawa. Acha nikuwekee hiyo.
Unaweza nitumia na simu.
Unaweza weka hapo, weka hapo nikuwekee.
Tajiri yangu sasa.
Kijana
Haya. Hii.
utatuelewa bana, utatuelewa ni kazi kijana iko hivyo. Angalia kama imefika nimekuwekea.
Sawa sawa, asante.
Sawa, karibu karibu tena.
Haya, haya.
Haya.
Karibu sana mpenzi wangu. Hapa ndo nyumbani, hapa ndo naishi.
Asante sana. Naona unaishi mahali pazuri.
Wapi, usijali.
Ni kuzuri sana.
Jisikie uko huru, jisikie uko nyumbani kwako. Yeah.
Ndio hivyo. Alafu kuna mahali nataka kuwahi. Wacha niende, nimeona nitarudi. Bora tu nimejua kwako.
Mimi sitaki bana.
Nani wewe tena?
Shoga yangu mwingine. Hello.
Mambo?
Poa sana.
Kwaje shoga yangu?
Niko poa na wewe?
Mimi niko salama kabisa.
Nashukuru.
Yaani nishapata mchumba mwingine mpya.
Wacha wewe.
We, namleta umuone.
Yeah?
Utakuwa na nafasi lini mlete umuone?
Siku yoyote tu mimi ukiniambia shoga yangu, si unajua tu mambo yetu.
Haina shida, nikipata nafasi nitamleta umuone.
Haya sawa, karibu nyumbani shoga yangu.
Haya, shika poa.
Haya na wewe pia.
Best yako huyo.
Haya mimi shoga wangu mwingine.
Hiyo sauti ni kama naijua mahali lakini sijui kama ni yeye. Lakini iko tu sawa. Wacha watu wapate watu, si pia wewe umepata.
Mimi nishapata nashukuru. Lakini usiende mahali.
Ni wako. Taenda. Wacha niende nifanye kazi narudi. Lakini nimekaa hapa sana. Nishakuwa mwenyeji.
Hapana, si nilikwambia ujisikie uko nyumbani.
Sawa.
Karibu, pita, mlango uko wazi. Sasa ujisikie uko nyumbani.
Cheki.
Nimefika bwana.
Imekuwa aje na demu yangu?
Bro, timu yako tena. Wacha masiara bwana. Ashakuacha bwana.
Lakini kama amekukubalia ni sawa tu, mimi alinikataa. Najua sasa, mimi naona hapa siku hizi nakula misosi na sifanyi kazi, ni kulala tu, ni kukula.
Uko na mademu wengi.
Nimeangukia. Unajua huyu ni yule alinipikia ile wakati tulikuwa na wewe. Kanipikia nikasema, akasema hata simjui ndio amenipikia. Nimekuta ni huyu.
Si mimi hata ndio nimeshangaa, nimefika hapa napata wanaangaliana mpaka hivi nimeshangaa.
Lakini fanya hivi, utafuata masheria na masharti. Wasione tunajuana.
Hawa hawawezi jua, Mimi nitaficha, hawawezi jua.
Wakiingia Sisi wasijue tunajuana. Ndio hivyo. Hata tutachukiana, lakini tutajua huko tukifika huko.
Usijali, usijali. Usijali bwana, hawezi jua.
Ndio hiyo. Mbona hawarudi?
Sijui hata wameenda wapi.
Ewa.
Unajua labda hata wameenda kupigana huko nje na.
Ama wameenda kutetea kamote. Wewe unapata labda. Babe umerudi.
Sharudi. Wajisikie tu mko nyumbani. Shogangu.
Niambie.
Wafikiri uko mzima?
Niko mzima labda wewe.
Mimi niko mzima.
Sasa huyu ndio mpenzi wangu. Anaitwa Bella.
Karibu sana shemeji. Nimefurahia kwa kufahamu.
Asante sana.
Huyu naye ni mpenzi wangu anaitwa Kanti. Yeah. Yeah.
Pia mimi nimeshukuru kumjua. Merudi.
Oh, nisharudi.
Oh, mahali kumeenda kumekuwaje?
Nimekuwa sawa.
Oh.
Nimefika nimepata customer hapa, ameniambia unaenda kunitafutia change ya urudi.
Ni ukweli bana. Lakini shida. Na change. Ameenda hiyo customer wapi?
Nishampea change. Imebidi nimemtumia tu maana nimeona umekaa sana. Nimemwekea kwa simu akaenda.
Shida. Nimeenda huko kutafuta change lakini sasa hii mkono nilikuwa na pesa, hii mkono ingine nilikuwa na karatasi. Sasa vile nimepita pita hivyo karatasi nimeangusha pesa nikifikia ni karatasi. Sasa saa hii pesa imepotea hivyo. Nimefika kwa duka napeana karatasi ati nisaidie change. Imagine.
Sasa unapoteza pesa aje Kanti? Mtu mzima unapoteza pesa aje hivyo kimasiara kwa barabara bana.
Imekuwa hivyo sasa ndio tungefanya aje?
Sasa huyo nimekuelewa, acha nikuelewe tu sababu ni kazi ndio umeanza, lakini kuwa makini na kazi, unasikia? Kuwa makini na kazi bana. Angalia pesa. Mimi nimekuelewa sababu ni mara ya kwanza umeanza, lakini wacha kuna mtu nataka kwenda kuona hapo sababu kuna jamaa nafaa kwenda kuona hapo juu. Sasa wacha nifike hivyo alafu nirudi. Kuwa makini na kazi, unapoteza aje pesa?
Ndio hivyo bana.
Sawa, tulia hapo, kuwa makini na kazi bana.
Ati pesa siwezi mpatia, niko nayo bana, imepotea wapi? Nitakula. Nimepata demo. Ananiomba pesa alafu siwezi cheza. Karibu.
Niaje?
Poa.
Niki yako wapi?
Yuko
Ametoka saa ngapi?
Sasa hii tu ulikuwa unatakaje?
Na nilikuwa namtaka sana, kuna mzigo nilikuwa namtuma.
Oh.
Halafu nilikuwa namletea pesa juu aniletee, nazitaka haraka.
Sileta pesa ina shida nitampatia.
Tampea kweli?
Nitampea. Si tunafanya naye sasa hivi tunaona umepata hapo.
Oh. Sawa, mpee hiyo ni 7K.
Oh.
Yeye atajua vyenye tulipanga. Mwambie ni yule jamaa.
Sawa sawa.
Haya.
Hapa imefika usiworry. Siwe na wasiwasi. Hii kazi lakini imeanza kuwa tamu. Hii 1000 niongezee hizi 7,000. Siku hizi masiko watanijua mimi. Hapa akuje tu tufunge kazi leo, silali kwa nyumba. Ya, acha nipigie demo wangu hata. Habari.
Nzuri.
Najua nilikuwa nimekumisi.
Hata mimi nilikuwa nakumisi sana.
Jana tulikuwa na wewe lakini tu mimi nikikaa wana watu bila kuona. Haya, roho yangu haitulii.
Hii sasa ni sasa tunaongea.
Uko serious? Ah, ndio hivyo bana. Hata unajua sasa nimetoka kwa kazi. Sema acha nikuje nikuone tupatane. Nikuone tu hapa nimeridhika alafu narudi.
No, mbona urudi sasa?
Naenda kwa kazi, si unajua niko kazi.
Si
Uende kesho basi.
Kesho wacha sasa hii pesa imeanza kuingia, sasa hivi kuna pesa. Walai mimi nitakubadilisha maisha.
Pesa gani? Mimi hata mwenzio kwa nyumba sio hata mafuta ya kujipaka, chakula yenyewe sina.
Hiyo si shida hiyo, usiwe na wasiwasi. Ukiwa na mimi, ai, msichana kama wewe hafai kukaa na tule tusikie.
Ndio maana nakupenda.
Ndio hiyo sasa, nipende. Pesa nitakupea.
Lakini nitashukuru sana.
Hata kama nitakupea hata gari, nyumba, nini, lakini kwa sasa wacha nikuonyeshe.
We.
Shika hii pesa.
We.
Elfu za ngapi? 8,000 hiyo.
Hii pesa umetoa wapi?
Nakutumia ingine kwa simu. Ngoja niende kazi hata nirudi.
Si urudi basi tukae na wewe. Tuendelee tu kuishi na wewe.
Usijali, siku nakuja narudi. Nitalala huko.
Hey, na hii pesa mingi hivyo umetoa wapi?
Nitalala huko. Yaani nakupea pesa hata unashindwa hata haya haya.
Ah!
Hata kisi. Aya. Sasa wacha nirudi kwa kazi basi. Si baadaye.
Aya, sawa.
Nakuja usiku.
Aya, sawa.
Eh.
Aya.
Halo. Bro vipi?
Poa.
Umechelewa kunitumia hiyo pesa man. Sasa unajua kesho nilikuwa nataka kuendea mzigo. Unakumbuka hiyo mali ulinituma bado sijaendea, nilikuwa nataka kuenda kesho. Si unaweza niwekea hiyo pesa?
Pesa gani tena? Si nilipitia hapo kwa hiyo duka, huyo jamaa yako akaniambia nimwachie hiyo pesa.
Ati ulipea huyo jamaa?
Nikamupa 7K.
Oh, ulikuja hapo kwa job? Ukapata huyo jamaa wangu hapo? Oh, sawa. Kama ulimpea iko poa. Iko sawa.
Na usikose haki kunirejea.
Fiti sasa nitakwambia tu nikileta mali sasa. Poa poa. So ni kama huyo jamaa alikuja akapea kanti hiyo pesa. Kutoka jana hajafika kwa nyumba. Sijamuona. So ni kumaanisha ni hizo pesa ameenda kukula walai. Da. Jamaa hataki kusaidika. Najaribu kumfunza kazi bado hasaidiki. Sasa nitafanya aje? Naona tu sasa hapa nitakuja kuachana na maisha ya huyu jamaa sasa. Acha nihame nimwachie hii nyumba tu, itabidi nimehama sasa. Kesho unafunga kila kitu. Nikienda sasa unaishi na mtu unataka kumsaidia asaidiki. Kumbe alipewa hiyo pesa na huyo jamaa ndio maana arudi kwa nyumba. Hey.
Amefanya vizuri hata ukuje.
Unafanya nini hapo? Toka toka hapo.
Jamaa amebadilisha kifuri na hajaniachia kifunguo, labda amekuachia sasa.
Toka hapa, hajaniachia kitu yoyote.
Nitoke tena na tulikulipa pesa ya nyumba, nitoke aje?
Kijana amehama. Unasikia? Sasa hivi hii nyumba iko empty. Hakuna kitu. Jamaa amehama. Acha kuzaguza kufuri.
Na ni ukweli wala.
Jamaa amehama.
Unaweza kuwa unajua mahali amehamia.
Mimi sijui, na siku nyingine usiwahi ukanyaga hapa.
Utaenda wapi?
Unasikia?
Acha tu nimpigie.
Kwanza toka tu mpigie ukiwa nje. Kwa sababu hii imefungwa saa hii. Na siku nyingine usiwahi kanyaga hapa, usiwahi kupata hapa tena. Unasikia? Enda mkutafute huko.
Halo. Ni aje? Mbona umehama na hujaniambia? Mbona umeamua hivyo ndugu yangu? Ati pesa gani? Mimi huyo jamaa hajanipea pesa, wacha nikuje hapo basi kwa duka tuongee. Nasema hata kwa duka nisiwahi kuja. Ni sawa tu. Sawa basi. Natishia nani maisha?
Wewe mwanaume, hebu kuja mara moja. Kuna maongezi na wewe.
Sungengoja kwanza nipige mswaki huko.
Wewe mkaa chini. Hivi nikuulize, wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Mimi nakufisha na kulisha. Unalala kwa malazi mazuri tu, kwa raha zako unajiachia. Eh? Ufanye hivi, toka uende utafute pesa kama wanaume wenzako. Mimi sitaki. Nimechoka na maisha yako.
Sijali, pesa tutapata.
Kwani pesa utapata lini? Hiyo muda wote nimekukalisha hapa ndani. Eh? Unakula juu yangu, unavaa juu yangu, unalala juu yangu. Kuna siku umewahi itishwa kodi wewe?
Si wewe lakini ulisema unataka.
Funga hilo bakuli lako, nikome sawa. Mimi nimechoka na wewe. Tafuta pesa. Enda tafute pesa, ukuja hapa na pesa. La sivyo nitakutoa nje. Wewe jifanye tu hujanisikia. Ndio hivyo sasa. Habari ndio hiyo. Nimechoka mimi.
Na sasa mbona unacheza mara mingi bro?
Nilikuwa na sukuma.
Alikuwa hajacheza, cheza cheza.
Okay.
Ah, baba. Achia mimi. Mimi ndio mwenyewe mchezo.
Yeah, no. Na by the way Chris,
Ni hata muelewe hii kitu.
siku hizi ulikuwa umepotea sana bwana. Ama shughuli zimekuwa nyingi.
Hapana bana, hakuna shughuli. Wewe unajua ule jamaa tulikuwa tunaishi naye amehama akaniacha, mimi nikakosa mahali ya kuishi. Nimeenda kwa nyumba nikapata amehama, ni vacant. Sasa hii nikaenda kuishi kwa ule demu wangu. Sasa niko na mwezi huko. Naishi huko.
Bro, wewe nilikwambia utafute kesho. Wewe nikaa hata unatuaibisha.
Cheza. Najua si ati nakuaibisha bana.
Wewe unatuaibisha bwana.
Sasa
Tafuta keja yako.
ningefanya aje wakati sasa hakuna nyumba, hakuna mahali naishi. Si afadhali niende kwake.
Nyumba iko, matumizi ndio mabaya, wewe unatumia pesa vibaya.
Lakini vile mahali maisha imenipeleka, mimi mwenyewe nimejifunza kitu bana.
Cheza.
Nataka nibadilike, nianze kufanya kazi, nijitume, niache tabia mbaya zote, nijipange, nianze maisha yangu.
Lakini bro, nilikuwa nimekwambia yale maisha ambayo ulikuwa ukiishi before hayangekufikisha mahali. Lakini by the way, ni kitu kizuri sana umefanya kuchange, kwa sababu kama umeamua kuchange, I think kuna kitu naweza kusaidia labda.
Hapo nitashukuru baba.
Oh,
Hapo zima kwanza isimu hii game haina maana.
Kama ishio.
naweza amua ukuje kwanza uwe unaishi kwangu kwa muda fulani, eh? Na unavyosema kabisa kama huyo msichana ambaye unaishi kwake, kama labda ameanza kuleta ukorofi nini nini, labda tunaweza nini, unaweza kuja uwe unaishi kwangu kwa muda fulani labda, ikiwa labda unaweza kuwa kabisa umechange. Lakini usinidanganye ndugu yangu, unajua wewe yale maisha ambayo ulikuwa unaishi hapo before, kusema kweli mimi sikuwa napenda kabisa.
Mama ndio hiyo. Unaona?
Ndugu yangu Chris.
Sasa mimi walai sasa nimeamua nibadilike, nikuwe serious. Mambo na uvivu, mambo na ukora ukora, mambo na tabia mbaya zote naacha. Nimeamua kubadilika, nijitume.
Wewe ukiona huyu mjango ameamua kuachana na madenge, yenyewe maisha imemhamba. Skata imupiti. Walai.
Wewe unasema tu, mimi hata naambia kila mtu mwenye kama mimi, kila kijana ama mtu yoyote mwenye kama mimi hataki kufanya kazi, anataka tu kuishi maisha rahisi, abadiliki. Kwa sababu hii maisha hatujakuja kucheza.
Yenyewe.
Tufanye kazi na bidii.
Lakini kati nilikuwa nimekuambia by the way, vijana kama sisi, unajua tunafaa kuwa tuna grow tukitumia yale malezi ambayo tulipewa na wazazi kusema kweli. Kwa sababu ile njia ambayo ulikuwa umechukua kusema kweli, yale maisha ulikuwa umeamua kuishi, sikuwa naona kama ni maisha mazuri kusema kweli.
Atafute pesa alafu mapenzi baadaye ama aje.
Tunafanya.
Hata sasa nimeachana mambo na mapenzi bana. Bado kwanza nipate kazi na nijipange kama wengine, kama ujamaa, kama ule Niki tulikuwa tunaishi naye.
Ndio hiyo.
Wewe bado uko kwa wazazi, huwezi niambia kitu.